Karibu sana mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka Tanzania. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojili leo ikiwa ni Oktoba 14 mwaka 2025. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, ni kuhabarisha habari za kimichezo yaliyojili siku ya hii leo. Kikosi cha Nsingizini kutoka kule nchini Eswatini, uongozi wa klabu hiyo leo asubuhi wameweza kuvunja benchi la ufundi kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utaenda kupigwa Oktoba 19 ya mwaka 2025. Zimesalia kama siku 5 kufika mpaka siku ya Oktoba 19 ya mwaka 2025. Uongozi wa klabu hiyo ya Nsingizini Hotspurs kutoka hapo nchini Eswatini imeweza kuvunja benchi lake la ufundi, sababu ambazo zilizoweza kupelekea uongozi huo wa klabu hiyo Eswatini kuweza kuvunja benchi la ufundi. Wameeleza kwamba wanajua kitu ambacho kilichokuwa mbele yao na wanafahamu kwamba wanaelekea katika mchezo mgumu wa klabu bingwa barani Afrika, lakini wao wameweza kutoa maamuzi ya kuvunja benchi lao la ufundi hali ya kuwa timu yao haiko shwari. Uongozi wa klabu hiyo ya Nsingizini Hotspurs kutoka huko nchini Eswatini wameweza kulivunja benchi la ufundi kocha ambaye alikuwa akifundisha klabu hiyo Mandla Odogi, raia kutoka Cameroon. Uongozi wa klabu hiyo umeeleza kwamba wanafahamu kwamba klabu ya Simba ni moja kati ya klabu bora barani Afrika na wanafahamu kwamba ugumu wa uzoefu wa klabu hiyo ya Simba ili hadi lazima iweze kwenda kufanya vizuri, lazima ulete viongozi wapya ama makocha wapya ambao makocha hao wataenda kuwahamasisha wachezaji pamoja na kuwapa morali wa wachezaji hao kuelekea mchezo wa siku ya Oktoba 19 ya mwaka 2025. Taarifa hiyo imeweza kuzua gumzo huko nchini Eswatini baada ya uongozi wa klabu hiyo kuweza kuvunja benchi hilo la ufundi. Kocha ambaye aliyekuwa akifundisha klabu hiyo wameona kwamba uwezo ni mdogo na klabu ambayo anaoenda kukutana nayo uwezo wake ni mkubwa. Maamuzi ya uongozi imeshinikizwa na sababu ya ubora wa klabu hiyo ya Simba, na wamesema kwamba ubora na uwezo na uzoefu wa klabu hiyo ya Simba kwenye michuano ya CAF msimu uliopita, Simba walifika mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na wanafahamu ubora wao na kuwepo katika renki za CAF klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Uongozi wa klabu hiyo umeeleza na waandishi wa habari hapo nchini Eswatini kwamba wanajua kwamba mzigo ama mtihani uliokuwa mbele yao ni mzito kwelikweli, lakini maamuzi walioyafanya ni maamuzi sahihi na wameweza kumteua kocha wa muda, kocha ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Nsingizini Hotspurs kutoka huko nchini Eswatini. Siku zote klabu ikiweza kuvunja benchi lake la ufundi, kila mchezaji anakuwa na morali na kila mchezaji anakuwa na morali ya hali ya juu, kwani wanafahamu ya kwamba timu hiyo inaongozwa na kocha ambaye ni muda na kocha ambaye hataweza kuifundisha klabu hiyo mpaka pale ambapo wao watakapoenda kumtafuta kocha mwingine. Klabu ya Nsingizini Hotspurs wanafahamu kiama ambacho walichokuwa nacho mbele yao, na ndio maana wamechukua maamuzi hao ikisalia siku 5 kuelekea katika siku ya Oktoba 19 mwaka 2025, huku kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinatarajia kusafiri siku ya kesho kutoka nchini Tanzania kwenye ardhi ya muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuelekea kule nchini Eswatini kwenda kuwakabili Nsingizini Hotspurs katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huku kocha Dimitar Pantev leo anashuka katika uwanja wa mazoezi kuwafanyisha mazoezi yake ya mwisho, na huku akiweza kufanya maandalizi yaliyokuwa bora zaidi. Baada ya hapo wataiandaa safari kuelekea huko nchini Eswatini. Baadhi ya wachezaji wengine wa timu hiyo ya klabu ya Simba wapo kule nchini Iran, huku wakitarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran siku ya hii leo, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na baadhi ya wachezaji hao waliokuwa wakiwepo huko nchini Iran, wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Yakubu Suleiman Ambaye ni golikipa wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Yusuf Ali Kagoma, Wilson Nangu, wote hao wapo katika majukumu ya timu ya taifa huko nchini Iran, ambaye hii leo watashuka dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran. Baada ya hapo Taifa Stars watarejea. Lakini shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF wameweza kuwagomea wachezaji hao hawatoweza kuruhusiwa kurudi katika taifa hili la Tanzania ama kuungana na klabu yao ya Simba pindi tu pale ambapo watakapomaliza majukumu yao ya timu ya taifa ya Tanzania. Huku uongozi wa klabu ya Simba wao watasafiri mpaka huko nchini Eswatini pasipokuwa na wachezaji waliokuwepo katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Huku Steven Desse Mukwala pamoja na Musa Kamara Mpimpin wanatarajia kurejea hapa nchini Tanzania jioni ya hii leo baada ya kutoka katika majukumu ya timu ya taifa ya Uganda kwa upande wa Steven Desse Mukwala, na huku upande wa Musa Kamara Pimpini taifa lake la Guinea, wao wote watasafiri ama kurejea hapa nchini Tanzania baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa mataifa yao. Huku baada ya hapo Simba watashuka dimbani ama katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Bunju Arena kwa ajili ya kufanya maamuzi ama kufanya mazoezi ya mwisho, na baada ya hapo wataianza safari kuelekea huko nchini Eswatini baada ya kutekeleza majukumu hayo. Huku kocha Dimitar Pantev pamoja na benchi lake la ufundi wameimarika, na huku akisema kwamba tunajiandaa vizuri kwenda kumkabili Eswatini ama Nsingizini Hotspurs kutoka huko nchini Eswatini. Uongozi wa klabu hiyo ya Nsingizini Hotspurs nao pia wamejiandaa vizuri wakifundisha klabu hiyo, wameona kwamba uwezo ni mdogo na klabu ambayo anaoenda kukutana nayo uwezo wake ni mkubwa. Maamuzi ya uongozi imeshinikizwa na sababu ya ubora wa klabu hiyo ya Simba, na wamesema kwamba ubora na uwezo na uzoefu wa klabu hiyo ya Simba kwenye michuano ya CAF msimu uliopita, Simba walifika mpaka hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na wanafahamu ubora wao na kuwepo katika renki za CAF, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Uongozi wa klabu hiyo umeeleza na waandishi wa habari hapo nchini Eswatini kwamba wanajua kwamba mzigo ama mtihani uliokuwa mbele yao ni mzito kwelikweli, lakini maamuzi walioyafanya ni maamuzi sahihi, na wameweza kumteua kocha wa muda, kocha ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Nsingizini Hotspurs kutoka huko nchini Eswatini. Siku zote klabu ikiweza kuvunja benchi lake la ufundi, kila mchezaji anakuwa na morali na kila mchezaji anakuwa na morali ya hali ya juu, kwani wanafahamu ya kwamba timu hiyo inaongozwa na kocha ambaye ni muda na kocha ambaye hataweza kuifundisha klabu hiyo mpaka pale ambapo wao watakapoenda kumtafuta kocha mwingine. Klabu ya Nsingizini Hotspurs wanafahamu kiama ambacho walichokuwa nacho mbele yao, na ndio maana wamechukua maamuzi hao ikisalia siku 5 kuelekea katika siku ya Oktoba 19 mwaka 2025, huku kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinatarajia kusafiri siku ya kesho kutoka nchini Tanzania kwenye ardhi ya muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuelekea kule nchini Eswatini kwenda kuwakabili Nsingizini Hotspurs katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huku kocha Dimitar Pantev leo anashuka katika uwanja wa mazoezi kuwafanyisha mazoezi yake ya mwisho, na huku akiweza kufanya maandalizi yaliyokuwa bora zaidi. Baada ya hapo wataiandaa safari kuelekea huko nchini Eswatini. Baadhi ya wachezaji wengine wa timu hiyo ya klabu ya Simba wapo kule nchini Iran, huku wakitarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran siku ya hii leo, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na baadhi ya wachezaji hao waliokuwa wakiwepo huko nchini Iran, wachezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Yakubu Suleiman ambaye ni golikipa wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Yusuf Ali Kagoma, Wilson Nangu, wote hao wapo katika majukumu ya timu ya taifa huko nchini Iran, ambaye hii leo watashuka dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Iran. Baada ya hapo Taifa Stars watarejea. Lakini shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF wameweza kuwagomea wachezaji hao hawatoweza kuruhusiwa kurudi katika taifa hili la Tanzania ama kuungana na klabu yao ya Simba.
Pindi tu pale ambapo watakapomaliza majukumu yao ya timu ya taifa ya Tanzania. Huku uongozi wa klabu ya Simba wao watasafiri mpaka huko nchini Eswatini pasipokuwa na wachezaji waliokuwepo katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Huku Steven Desse Mukwala pamoja na Musa Kamara Mpimpin wanatarajia kurejea hapa nchini Tanzania jioni ya hii leo baada ya kutoka katika majukumu ya timu ya taifa ya Uganda kwa upande wa Steven Desse Mukwala, na huku upande wa Musa Kamara Pimpini taifa lake la Guinea, wao wote watasafiri ama kurejea hapa nchini Tanzania baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa mataifa yao. Huku baada ya hapo Simba watashuka dimbani ama katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Bunju Arena kwa ajili ya kufanya maamuzi ama kufanya mazoezi ya mwisho, na baada ya hapo wataianza safari kuelekea huko nchini Eswatini baada ya kutekeleza majukumu hayo. Huku kocha Dimitar Pantev pamoja na benchi lake la ufundi wameimarika, na huku akisema kwamba tunajiandaa vizuri kwenda kumkabili Eswatini ama Nsingizini Hotspurs kutoka huko nchini Eswatini. Uongozi wa klabu hiyo ya Nsingizini Hotspurs nao pia wamejiandaa vizuri.